Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo.
E bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya lini? Jioni ya leo. Yes, naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo. Unakutana nao kila siku ya Jumatano saa 3 kamili za usiku kwenye 18 za Wasafi TV. Nyuma yangu linaitwa Imara Gang. Nikilikoki linakokika baba. Tuwalete tusiwalete? Nakubali. E bana, jioni leo tumekutana hapa kuangalia video ya kwake Bill Nass ambaye aliamua kumshirikisha mwanae kabisa Rayvanny Vivani Boy. Ni watu kutoka Mbeya sasa hawa. Hii video inaitwa Utaonaje? Inaitwa Utaonaje? Inaitwa Uta What Gang? Utaonaje? Ni hapa baba, mfanya hapa baba. You can see me baba, utanionaje nikitamba gigi? E bana, tumekutana kuangalia hii video ya kwake Rayvanny pamoja na Bill Nass, lakini hii video ina mambo mengi sana ambayo ulikuwa uyafahamu, pengine ulikuwa hauna uhakika kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Najua umeshakutana na baadhi ya tetesi au story mbili tatu kwamba bwana video hii ina 1 2 3, video hii bwana ilikuwa na changamoto hizi, location ilikuwa sijui ni Mbeya. Hapana. Nikwambie tu hii video hawajaenda kushutia Mbeya, ni hapa hapa Dar. Kwa hiyo kaa kwa utulivu ili tuweze kukuchana, kukupasha habari. Tunampasha what gang? Habari. Hii ni habari kamili sasa. Twende tukaangalie chupa afu tunarudi hapa kujua mambo mengine yote yaliyojiri, yaliyo what gang sasa. Yaliyojiri.
Yeah. Chupa lumkana chai au si?
It's the kids, baby.
Funny boy. Asa kwa nini ni kublock? Utaonaje? Ninavyovimba utaonaje? Yani kwa nini ni kublock? Utaonaje? Ninavyoringa utaonaje? Nasema kwa nini ni kublock? Utaonaje? Ninavyovimba utaonaje? Asa kwa nini ni kublock? Utaonaje? Ninavyoringa utaonaje? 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 Utaona. Utaonaje? Utaona. Utaonaje? Ninavyovimba utaonaje? Utaona.
Niko kwa flight nasubiri kudipacha, nikiko block utaonaje sasa? Maisha pombe na muziki kadarasi, nikitoka Dubai natua Mombasa. Ex wangu amwone demu wangu wa sasa, jinsi alivyotakata.
Director ni Mzava. Naomba nikukumbushe jioni ya leo usije ukazania kwamba hawa wasanii walijidirect wenyewe. Mzava kama Eris sasa alisema bana, ngoja mimi nishoot hii video. Lakini kabla ya yote waga sisi tunachokifanya tunaanzaga kwanza na changamoto. Tuanze changamoto au location? Tuanze location kwanza. Tukajua kabisa maeneo ni yapi walishutia, si ndio? Nakubali. Tusiongee mengi, si ndio? Wewe umesema umetokea wapi? Kimara Baruti, Kimara ipi? Suka sasa hiyo. Nakubali. Tupo na mgeni kutoka wewe mwenzangu Mbeya fulani hivi. Nakubali. Tununu tununu. Ah, location ni kitununu.
Ninavovimba utaonaje? Utaonaje? Ninavoringa utaonaje? Niko block. Ninavoringa utaonaje? Utaonaje? Ninavovimba utaonaje?
Ehe. Sasa hapo tumemalizana na location ya airport. Kiwanja cha ndege ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hiyo sasa. Ni hapa hapa Dar. Sijui kama tunaelewana vizuri. Msije mkasema oh, hii airport mbona imefanana kama vile na ya Dodoma. Sio Dodoma. Hawajapata hilo wazo. Walisema ngoja bana tuende katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage nani? Nyerere. Imara sana. Naomba tutoke hapo tufunge mikanda yetu vizuri kabisa tuelekee sehemu moja inaitwa Mikocheni. Huko Mikocheni bana ndo unaona katika yale magorofa pale vile unaoyaona pale ni katika eneo fulani hivi linafahamika. Kama wewe ni mtu ambaye Dar kweli unaijua vizuri. Wewe kweli Dar kama umeshakaa kabisa ukapiga 1 2 3 unajua kabisa hapa ni wapi. Ni sehemu fulani ambayo ni maarufu kabisa. Hebu tuondoke Mikocheni, inaitwa Miko What Gang. Mikocheni. Ile banda la leo nalipenda.
Kulia kulia.
Music. Rudi na nyuma. Oscar wait. Boss piga kama ya mwanzo. Naomba
Abros.
Zombie boy.
Drip boy, we here.
You already know, man. We're about to do it.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio shoti. Kwa sababu
Hizo ndo location zilizohusika kwenye video ya kwake Bill Nass pamoja na Rayvanny. Lakini acha nikwambie kitu kimoja, changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Hapo umeziona location kama location. Na baada ya kumalizana na location huwa tunaendaga sehemu moja inaitwa changamoto. Huku kwenye changamoto huwa tunaenda kuangalia zile vitu, yani kwamba inaitwa vuta nikuvute. Na inaitwaje gang hiyo?
Vuta nikuvute.
Hapa baba, vuta ni what gang.
Vuta nikuvute.
Mara Rayvanny anamwambia sijui hataki maneno kwamba ni wapi gang.
Vuta nikuvute.
Bwana, ile question mimi naona kama nimeipenda, inakuwa ni nini hiyo?
Vuta nikuvute.
Bwana, naona kama designer wako ni mkali kuliko wa kwangu, hiyo ni nini gang?
Vuta nikuvute.
Director Mzava kama anachelewesha mambo, hiyo ni nini?
Vuta nikuvute.
Moja kati ya changamoto ambazo zilitokea, Bill Nass ameshajipanga kila kitu tayari. Wakati ngoma inatengenezwa studio, wakamwambia bwana Mzava, yeye njoo studio hapa. Kuna hili goma tayari limeshakuwa ni noma, naona sasa wataonaje? Akamwambia bwana, hii tutashuti lini? Akasema baridi. Unajua ile kwamba unajua vibe lile, umekaa studio unasikia wataonaje, wataonaje. Hii tunaua, tunaua. Akasema sawa, tunaua. Bwana, baada ya makubaliano kuwa ameshakubaliana nayo, miezi minne imepita. Tunashuti lini? Ngoja tuone Rayvanny amesafiri atarudi. Tunashuti lini? Ngoja tuone hivi. Sasa sijajua kama ni sound. Wewe umesema sound. Sijajua kama itakuwa ni sound sawa, acha iwe sound. Rayvanny unajua alikuwa na safari pia nyingi, na Bill Nass pia naye alikuwa na mambo yake mengi, mnaelewa. Kwa hiyo ilikuwa ni hapa baba. Ni wapi inakuwa? Kafika ameondoka, nimeondoka. Inakuwa ni nini hiyo? Hapa baba. Bwana mimi nafikiri naenda Zanzibar kikazi. Ni nini hiyo?
Hapa baba.
Vuta nikuvute hapa na pale, ni what gang?
Hapa baba.
Sasa kilichotokea miezi minne imetimu, maana ni kutimu huko. Watu ni hizi kona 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 kama mafikizolo. Baada ya miezi minne sasa ndo video ikaanza kushutiwa. Sasa twende tukaone hizo changamoto ambayo iliyotokea location gigi.
Hivyo. Wewe mzee mbona unakaa mbali? Ongea kweli. Shoti nilikwambiaje mimi? Eh? Hii shoti nilikwambiaje mimi? Shoti yangu. Muulize.
Eh bana, changamoto nyingine ambayo iliyotokea bana, huwezi amini, unafahamu kabisa kwamba airport sio sehemu ambayo tunaweza kusema sisi tuna igizo letu tunataka tushuti. Sisi tuna music video yetu tunataka tushuti, afu mkaambiwa haya hapo. Ndege tulieni, ndege msisafiri kwanza, Mzava amekuja hapa na Rayvanny pamoja na Bill Nass. Haiko hivyo. Kila sehemu lazima ufuate taratibu, na taratibu zilifuatwa, lakini unafahamu pia, yani sio kila ukiomba basi upewe. Sio kila ukiomba upewe. Lazima bana kuna taratibu bwana, subiri Jumatano hii, Alhamisi hii na nini, vitu kama hivyo. Sasa siku ambayo director Mzava ameambiwa bana njoo leo ushuti, alipigiwa tu simu asubuhi. Kwa bwana, mlikuwa mnataka kushuti, hebu njoeni basi leo. Wakaenda pale. Kufika mpaka pale airport, unajua bana kila mtu na taasisi yake. Akamwambia bwana sikiliza. Hamwezi kushuti watu wengi kama mnavyodhani, wameenda pale watu wengi sijui. Akamwambia no, inatakiwa waingie watu hawa. Hawa ni wangapi gang?
Wanne baba.
Walivyoingia pale wanne, imagine kuna mavixen pale, kuna nini, kuna nini. Kwa hiyo director Mzava ikabidi aanze kuchuja sasa pale. Nimweke yupi, nimtoe yupi? Maana unajua kuna timu yake Dee Mzava na Rayvanny ana timu yake, Bill Nass ana timu yake. Unachuja chuja vipi hapo waingie watu wanne? Yaani mavixen ni wanne alafu na wengine nakopo ni kama sita jumla, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Yaani hamna video inaweza kashutiwa yani kwamba na watu wachache hivi. Alafu pia yani hebu ngoja nizungumze labda na uongozi wa Airport International sasa. Yaani kwa nini mnafanya hivi jamani? Kwa nini msingeachia tu yani watu wakaingia hapo ndani wakajimwaga kidogo, wakashuti wakaondoka na kazi ya sanaa ikafika mbali? Kwa sababu video nyingi naona tu watu wanaenda mbona kama gang wanashuti. Kama hamuamini basi wakagueni kama wana vitu labda vilipuzi na nini, si ndio bwana? Yeah. Yani sababu ni ipi ya kusema kwamba waingie tu wanne? Jamani. Walete walete.
Walete tena.
Yes. Bana, hizo ndo changamoto, hiyo ndo changamoto ambayo Pita njoo. Njoo ingia. Alikuwa wapi? Yuko wapi? Yaani watu matwiga bana anakuaga yani mazito hilo bana. Limeingia. Bana, watu pia uchelewa, watu huja na kufika.
Nikwambie tu kitu kimoja. Hizi video zote ambazo unaziona huwa zinafanyika, kuna mtu anaitwa stylist. Nimesema nani? Stylist. Stylist ndio mtu ambaye anahusika kwamba bana huyu avae hivi huyu. Mimi nafikiri huyu no huyu kutokana na uweupe wake. Afu huyu ni anatakiwa avae kama rubani. Mimi nafikiri avae hivi, aweke kucha hivi. Huyo ni stylist, ni designer kama Waswahili tunasemaga hivyo. Sasa kilichotokea, stylist ameitwa mpaka pale location na nini, watu washakubaliana bana mimi nitahitaji nguo kama vile za rubani fulani au kama mhudumu wa ndege, yani vitu kama hivyo. Kasema fresh bana, kufika pale location asibadilike. Anasema huyu dada nimemvalisha hivi kirubani rubani kinini, nataka milioni 1. Jamani, sijui kama tunaelewana. Yaani milioni 1 maana ni mlio huo, ni what gang? Mlio. Mlio ni milioni jamani, laki laki 10, tukumbushane tu. Sasa nikajiuliza inakuwa kuwa vipi?
Banda la video.
Banda la video.
Twende wote banda la video. Hapa tupo.
Right now inabidi tuondoke, we gotta go. Tuna bounce. Tunaenda sehemu moja inaitwa surprise guest. Na surprise guest ni moja kati ya watu ambao wanakuwa wamehusika kwenye hiyo video husika. Kwa mfano hii video inaitwa Utaonaje sasa. Inawezekana hapa sisi tunataka tumdondoshe Rayvanny. Wewe ungependa kumuona gig ya leo? Au kwa mfano tunataka tumlete Nenga. Nenga ungefurahi kumuona? Au Mzava? Wewe ungependa kumuona? Au yule nani stylist ambaye alisema kwamba milioni sasa. Au yule Vixen sasa. Kwa hiyo tunamdondosha mtu yote ambavyo sisi ambavyo tunafeel, kwa sababu hili ni banda la what gang. Dada bajaji shona inawaka na mkono wa kulia. Anacheka tu dada watu. Ni huku bajaji dada. Hili ni banda la what gang. Banda la video. Nakubali. Na surprise guest wetu wa leo ni Zava Zava. Zava hilo.
Acha useme.
Zava Zava hilo. Kama mashabiki kidogo. Na mbwembwe bwana. Inakuwaje mzee wangu, hizi hapa tano.
Oi, fresh.
Kama kawaida.
Bomba kabisa.
Naona mule mule. Hebu egemea kidogo hivi. Sasa je. Unajua nimesha kublind mpaka hapo.
Ah, nakubali.
Nakubali bana, karibu sana bandani.
Fresh.
Imekuwa ni muda mrefu kidogo hatujaonana.
Kitambo kweli.
Kitambo sana. Bana, huyu hapa ndo director ambaye ameshoot hii video. Huyu ndio director ambaye amekutana na hizo changamoto zote, na huyu ndio director ambaye alibidi asubiri takriban miezi 4 hadi mpaka wakasema bana leo ndo tunashoot sasa. Karibu sana kama ndo kwanza kabisa na tujoin, ili ni banda la video. Mzava, habari za mihangaiko au hauhangaiki?
Nahangaika sana bro.
Hebu tuambie ilikuwaje kwaje mpaka ikabidi hii video ichelewe miezi 4 ndo mje kushoot?
Sababu ya kuchelewa video hiyo ilikuwa ni Rayvanny alikuwa anasafiri kwa sababu alikuwa na project na nani jamaa yule wa nje anaitwa nani yule wa Ufaransa yule nani yule nani Gims.
Nani? Okay.
Alikuwa ameenda kushoot, alipotoka pale akaenda tena kushoot wapi na yule mdada. Kwa alikuwa na mambo, alikuwa na safi safi kwa akiwa akija hivyo mpaka kaka tulikaa kama miezi 4. Si unajua tena mtu akashakupa hela.
Hivi nikuulize Mzava hapo hapo.
Kwani
Kwa nini Bongo huwa inakuwa ngumu sana? Kwa mfano kama Rayvanny wakati yuko busy sana amesafiri nje, ilikuwa inashindikana kushoot video yeye akiwa kule. Labda mkatumia tu creativity yoyote kwamba bwana
yeye ashuti kule vipande vyake.
not hata yeye kushoot kule, hata kama labda kwenye video. So, kwa mfano Roma umeona ashashoot video kibao na mwenzake, yeye yupo kule. Yaani kuna zina no, ile video kati moja kati ya video ambazo zilishawahi kunoga pia ni ile ya Rostam.
Lakini azinogi, wewe ukiangalia na noga. Ile ameshuti jamaa kwa simu ile.
Mbona ilikuwa tu ni nzuri. Kwa nini tunakuwa kwamba kasafiri bwana, inabidi tusubirie miezi 4 yote? Kazi ya sanaa tunawasubiria tu sisi ndugu mashabiki sasa muda huu.
Azinogagi. Mimi naona video nzuri, watu wengi wanazipenda, watu wakiungana, wasanii kwa wasanii wakikutana pamoja, wanakuwa kidogo kinatengeneza kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Stylist wetu bana hapa Baila alitaka milioni 1.
Ilikuwa hivi, sio nataka milioni. Hatukuelewana kuhusu, yani wakati tunaongea naye kwenye simu hatukuelewana vizuri kuhusu ile nguo ya uwanja wa ndege. Tulikubaliana na tawavisha wote tutampa 700,000. Kumbe alikajumlisha na ile ya uwanja wa ndege itakuwa 300,000, yani ile aliyoshonesha. Sasa wakati tunalipana hela, unajua watu walikuwa wako wengi, unajua hata mamodo sikuwalipa siku, waliniambia waondoke. Nikamwambia tutawatumia kwa sababu yani ilikuwa ni fujo, yani kuna jamaa mmoja aleta watu wengi. Kwa hiyo nashinda changanyiko, mlipe nani mwache nani. Kwa hiyo akawa anaangalia nataka milioni.
Kwa hiyo nataka
Kwa hiyo nikawa nimemcancel naye, akazila hela nikachukua hela yangu nikaila naye. Baadaye tukakutana kwenye video nyingine nikammalizia, nikampa hela yake.
kuniambia huyo mtu ambaye agent wa kuleta mamodos pale na watu Yeye alijisikia tukuleta watu 100.
Unajua hawajiamini sijui, kwa sababu naweza kumwambia nataka watu, kwa sababu kuna sini ya mwisho ilikuwa watu kama 30. Yeye sasa anapiga simu ovyo ovyo, anapiga kwa huyu, anapiga kwa huyu, anapiga kwa huyu, anapiga kwa huyu. Sasa unakuta watu hiyo siku tu, kumbe watu wetu wengi walikuwa hawana kazi. Kila mtu alimuomba omba akajikuta anakuja mtu na 30, mwingine anakuja na 10, wote wakafika. Spam Village panajulikana. Wanaletea watu 20 hapa Palm Village, anakata na mimi kwa mwingine. Niletea watu 50, anakata. Kwa kujikuta kila mtu anakuja, watu wote wanataka nauli. Kwanza picha linaanza wakija tu pale wanataka nauli. Unajua nauli yake shilingi ngapi?
Kwa haraka haraka hii video inaweza kama imecost kama takriban milioni ngapi? Maana ni takriban sasa muda huu.
Video kwa haraka haraka kama kwa sababu Billnass video nakumbuka alinipa hela kwa sababu hivi video ilikuwa kwenye milioni 10. Akanipa 5. Baadaye siku ya location ndo akanimalizia hivyo. Ilikuwa kama 10 na matatizo yalitokea tuongeza kama 12.
Kama 12.
Kama dola 5,000 fulani hivi.
Dola 5,000 fulani hivi. Sasa mbona mimi huwa nishakutana na malalamiko kwamba wanasema bwana da Mzava bwana mmoja kati ya madirector ambao bwana wana mbambamba. Unajua wewe msema ni what gang? Kwamba bwana hata katika kulipa watu bwana anaweza kukuita pale afu akwambia bwana hebu chukua kwanza hii nauli alafu hebu chukua kwanza hii nauli. Ni wewe. Kwa nini Mzava?
Hakuna watu hawaelewi. Watu unajua mimi nataka kitu kikubwa ambacho watu wengi hawajui. Unaona? Mimi sijai, kila mtu nikifanya naye kazi mimi lazima nimpe hela. Makubaliano labda waga tu labda hatujaelewana, kwa sababu labda nakwambia bana modo njoo takushuti labda kwa kama vile labda tunatolea labda kama video labda Maka Voice yule modo nimpa kama 500,000. Unajua watu hawajui, unajua mimi ndo mtu wa kwanza nalipa mamodo wengi hapa bei kubwa. Hata juzi nimeuliza, hivi kuna dakika gani Tanzania shampa modo milioni?
Mzava umetoa milioni kwa video.
Video kama tatu nakutajia.
Nani huyo?
Video ya kwanza I love you Nana, nimempa milioni Nana.
Umempa nani milioni?
Yule Mwarabu yule. Kwenye video ya Nana I love you.
Ehe.
Video ya pili, tunakuja video ya pili juzi nimeshoot hapa nani Rayvanny na nani na huyu nani Tekelo. Tumesafiri na demu kufanya naye mizunguko yote. Suzana nimempa 500,000, demu mwingine nimempa 700,000.
Sasa hapo hapo inawezekana ukawa gusa hizi hapa kwanza. Hizi ni 5 nimempa, hizo ni ngapi nimempa mimi? 5. Umetaka nimpe 10 gigi ya leo? 5 zinatosha. Sasa uzuri sasa kuna binti hapa yupo. Mambo, nipe 5 na wewe. Na sasa kwani wewe una mbambamba? Hana mbambamba huyu. Huyu kuna wiki iliyopita tulikuwa naye hapa hivi. Akaniambia bwana, mimi bwana Mzava kuna siku tulishawahi kwenda, tumeenda tumeshoot video, mwisho wa siku sisi tukapewa tu nauli tu.
Kuna siku Kipusa akatuambia oe, tumetoka kushuti tena mchana video ya huyo Tekelo sio mchana, kuna nyimbo nyingine.
Video ya nani? Ehe.
Akatuambia jioni kuna kimeo, njooni fanyaje mshuti.
Shuti.
Tukamwambia sisi bwana kama ni sini moja hatushuti chini ya 20,000. Tunaomba tu chini ya 20,000, maana si dakika moja sini moja. Kipusa akaniambia hamna noma unyama. Unaona? Kwa hiyo sisi tukaenda tukashuti,
Umesikia kamtaja nani hapo?
Ngoja basi kwanza. Ehe.
Tulivyomaliza kushuti Kipusa tukamwambia hela yetu vipi? Akamwambia pandeni gari, hela naenda kuwagaweni nyumbani.
Ehe.
Tunafika nyumbani Kipusa anatupa 5,000 5,000.
Unasema shilingi nini? 5,000 5,000. Kwamba ndo malipo nauli au ni nini?
Tena Kipusa, unajua mimi sio muugaji, lakini wenzangu wote ni waugaji. Kwa hiyo wakaniita hivi pembeni kidogo, akaniona mimi muelewa, akaniambia issue imetokea tofauti, sisi tunamuitaga meneja. Vipi meneja? Akaniambia, mimi nikajua labda hata 15,000.
Ehe.
Akaniambia mwanangu 5,000 hii hapa. Mzava akatoa 5,000 5,000.
Sikiliza, ilikuwa iko hivi. Nilikuwa nataka extra, yani nilikuwa nataka watu wengi. Nikamwambia Kipusa mimi na 10,000.
Nyinyi mkapewa 5,000.
Unasikia? Nikamuuliza unaweza? Akasema anaweza na naweza kuwapata.
Nisikilize Mtimala.
Mungu saidia akawaleta watu wake, akafika, mimi nikatoa kiasi, kwa sababu mimi siwezi kulipa mmoja mmoja, kwa sababu nimpigia mtu simu ni mtu mmoja. Mimi nikachukua, aliniambia amekuja na watu kama wangapi? Kama 30, nikampa 300,000. Akamwambia Mzava usiingilie chochote, niache mimi nitaenda kuongea naye. Akachukua watu wake akapaki kwenye gari akaondoka naye.
Nimpigie Kipusa gigi sasa hii. Na hii ni ya leo, usije ukasema kwamba ni gigi ya jana au juzi. Usije kawa ashatumia ujumbe mfupi wa maneno. Oi.
Mwamba.
Nakwaje Kipusa ndugu yangu?
Fresh kama kaka.
Safi, habari za mihangaiko bwana.
Eh?
Habari za mihangaiko.
Da. Naangalia ni baridi ndugu yangu.
Sawa bana.
Ile na kipindi chaisha.
Bado mimi nipo kwenye vipindi vyangu vya banda la video hapa. Sasa
Naam.
nipo hapa bandani hapa.
Ndio.
Nipo na director mmoja anaitwa Elis Mzava.
Ndio.
Na katika mazungumzo ambayo tunayafanya hapa hivi, wakawa kuna mavixen pia wakawa wanasema kwamba Mzava yeye alipi watu vizuri. Ashawahi kwenda siku moja kwenye video zao akapewa 5,000 5,000, akaambia bwana hii ndio hela ambayo Mzava ametoa.
Ndio.
Ndio. Sasa wakasema Mzava akasema kwamba yeye alikupa 10,000 10,000 kwa watu wote ambao walienda kama extra pale.
Ndio.
Ilikuwaje wewe ukatoa 5,000 5,000?
Baba, nipo karibu. Una shughuli sasa hivi?
Hapa mimi na shoot sasa hivi ndio.
Basi nakuja, niko tu kona hapa.
Upo kona? Uweze ukatujibu, tujibu tu tusaidie.
Niko jirani, nakuja hapo.
Sasa sitakuwa ni kwa hiyo bana aje asije?
Anakimbia swali huyo.
Hebu tujibu kwanza ili afu uje. Tujibu kwanza hapa.
Umesikia mzima?
Ndio.
Nakuja hapo.
We tujibu. Usije, we tujibu.
Mzava ikasemaje?
Mzava akasema yeye alikuita upeleke watu extra, akawatoa 10,000 10,000. Wewe hao wadada ulivyoenda nyumbani kwao ulivyowashusha ukamuita mmoja chemba ukamwambia bwana sikiliza, yule jamaa hajatoa hela ya kutosha, katoa mkono mkono 5,000 5,000 hizi hapa. Kama hata yani kama ile rushwa fulani ile ya hapa baba. Kwa nini unafanya hivyo, unawatendea mavixeni wetu hivi?
Hamna, haipo hivyo, nakwambia ngoja nije hapo sasa hivi.
Tujibu hata kwa maneno sita sisi
Kama inawezekana mimi nije hapo.
ni kweli au uongo? Ukweli uongo? Kipusa wewe, kipusa.
Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo.
Oh, mwamba.
Yo.
Stopisha hapo mbele.
Wapi?
Hapo video inavyoanza hapo bwana.
Hapa mwanzoni hapo.
Unaona ndege inaruka hiyo?
Ndio. Hapo inaruka inapaa.
Hiyo inaona inapaa, si ndio inaruka hiyo?
Inapaa.
Hapo hapo bwana, hapo kama sijaelewa kidogo.
Kwa nini?
Unaona ndege inaruka hiyo? Hiyo inayopaa hapo. Alafu iachie TV iende.
TV tena?
Iache video iende. Umeona ndege iliyoko chini hiyo? Unaona kama ni mbili tofauti.
Kwa nini?
Hii madirisha yake yako matatu eh? Lakini ndege iliyoruka kule juu ina madirisha kama 8 au 10 hivi.
Takriban.
Umeona takriban 10. Sasa hizi ndege nazo ziko mbili tofauti. Zote ingawa ni private jet.
Ndio.
Sawa. Halafu hii ndege inavyopaa hapa inaonekana iko kwenye uelekeo wa juu, si ndio? Imebinuka, si ndio? Haijakaa level. Humu ndani tunamwona Bill Nass kinywaji kiko level. Kimetulia, ni hata kijamwagika kitikisiki.
Kwani watu wakipanda kwenye ndege unafikiri kwani ikiwa inapaa hivi kwamba kinywaji kinamwagika?
Mwamba, ndege ikae hivi kinywaji kikae kiko.
Sio, Nishapanda ndege mpaka nimechoka
Sika level.
Ndege mimi sijapanda.
nikamwona nipande mabasi tu. Hii Mzava jibu ile ya mwanzo pale.
Hizo ni engo za short. Jamaa, hii nataka nijibu swali lake kuhusu
Lakini tunaendelea.
Ngoja hapo hapo imetosha.
Ndege ziko hivi ni short. Ukiona kuhusu madirisha, nilishuti dirisha la kwanza na la pili na la tatu. Shot yangu ndio ikaishia pale pale kuhusu lenzi niliyotumia 35. Ningeshuti na 12 ningefungua ndege yote.
Mzava tulia. Uongo huo. Uongo sasa unatupiga. Mzava unatupiga. Hiyo ndege ya chini iruhusu hapo.
Wewe ya chini umeiona yote full ndege
yote hadi mwisho. Iko hadi mwisho ya chini hiyo ndege.
Izuri, twende.
Unaona hapo? Ngoja uione ndege hadi mwisho ya chini. Kama inavyoonekana inaruka kule juu. Na kuisha hata rangi ni tofauti.
Kwenye behind the scenes tumeona
Kala ya ndege ni tofauti.
Yani kwa nini ni kublock? Utaonaje? Ninavyoringa utaonaje? Nasema kwa nini ni kublock? Utaonaje? Ninavyovimba utaonaje?
Naomba usimamishe kidogo hapo. Pause hapo. Hapo hapo hapo.
Hapo.
Hapo. Unamuona Rayvanny vizuri pale?
Namuona vizuri.
Alivyopauka.
Mzava unaona pale mwenetu?
Hapo si nishaanza kuanza kujibu. Hapo sio kupauka. Unajua sisi Tanzania kitu kimoja. Unaona kama natolea mfano kuhusu masuala ya grade. Yaani Tanzania hata ningesema nikiweka grade ambayo labda nifanye grade saa nyeusi, colored grade nyeusi, watu wangesema ni mbaya kwa sababu watu wanatakiwa wajue grade. Hiyo ni grade imefanyika. Ya so eti mimi nabisa eti nimuone Rayvanny na shoot nao ni mwaka wa 5 eti kapauka nikaacha clip. Hiyo ni maana hajui grade jamaa. Maana yake anatakiwa ni issue za grade.
Ni nani aliyefanya hiyo grading?
Grade. Nilifanya mwenyewe.
Kwa hiyo ina maana huyu ndo ajui grading.
Grade huyo
Mbona sasa picha zingine zinakuwa angavu, afu ile pale kama inaonekana kama vile amezidishwa poda yule.
nani?
Yaani
Poda wapi?
Kiukweli kabisa.
Hapo kuna poda wapi?
ukiplay hiyo endelee vizuri utaona mwamba.
Hakuna hizo grade tu. Hakuna. Kwa sababu manake kama ningeona
Hamna grade bwana, yani
Pale hiyo makeup imezidi hii.
kama imepauka mimi singe, kama niona ni mbovu singeifanya kuwa black and white.
ehe bwana, vipi hamna mtu mwenye lolote tena hapa?
Mimi kidogo hapo
Ndio.
nilikuwa na mazungumzo kidogo na huyo director huyo Mzava, sijui Mzava, nisije nikakosea jina lako.
Mazungumzo tena.
Nikatia.
Bwana, mimi nakupongeza sana kwa kazi ulioifanya. Video ni mzuri sana. Hakuna video yoyote ambayo haina makosa. Sawa?
Kweli kabisa.
Makosa hayo yanatokea, vitu kama hivi ni vya kawaida, lakini mimi bwana nakupongeza. Nafikiri kuna wengine hapo wanampongeza. Kazi ni mzuri kwa kweli. Naomba uendelee na kazi hiyo. Usikaza uzi, usikilize ya watu.
Uzi sasa
Asante sana mama.
Sawa baba?
muda huo.
Asante, tuko pamoja.
Ndio inavyotakiwa, wewe usijali maneno. Wewe nenda na kazi tu.
Kweli kabisa.
Kaza nini?
Kaza kamba uzi bwana.
Uzi baba ni hapa baba, uzi baba, kaza baba, daga.
Utafika tu mtu wake.
Oya, hili ni banda la What Gang. Banda la video. Unyama ni mwingi gigi ya lini? Yes, tunashukuru sana kwa wewe ambao ulitake time yako ukasema bwana ngoja niwaangalie hawa jamaa wa banda la video, waga wananifurahisha sana, mimi nawapenda na tunafurahi sana pia nyinyi mnavyokaa kama familia. Huo ni ukoo jamani, mnakaa mnatuangalia sisi. Sisi ni watu smart sana, yani sio kile kipindi fulani ambapo bwana watoto sijui kalaleni, hapana. Ili banda bana tunaangalia watu wote rika zote, yani unyama walete baba. Much respect sana kwa wanangu ambao walisema bwana Mwamba Kachili, hebu wewe pata nuru poa, afu nenda katangaze banda lako la video. Hawa jamaa wanaitwa Lao Ban Tycoon pamoja na Koli Tycoon. Unyama ni mwingi gigi baba. Hivi tunavyoangalia hapa vimepanda meli, vimepanda ndege, vimefika mpaka hapa bandani. Nikamwambia vilete, vinanitosha. Kiuno ngapi hichi hapa baba? Ili t-shirt baba nafikiri unaliona. Kibegi vipi? Ninamechisha. Ili chepe vipi? Ili maana mwisho wa siku ni chepe. Ili ni nini gang? Chepe ili baba. Afu tukidondoka huku chini sasa ili ni dundo, ili ni what gang?
Dundo.
Ili wanaita donge ili baba likidonge kama ili. Unajua kuna watu wanavaa vidonge fake. Hichi nimechukua kwa mwanetu anaitwa David Sportwear, yupo Kariakoo. Kama naona unataka pia upite pale uchukue madonge yako kama haya, unataka ma Air Jordan manini zote. Kama unataka uchukue vifaa vya michezo, jezi nini, unataka upeleke zawadi kwa mtoto, girlfriend ya zibandi, yani kila kitu. Pita pale kwa David Sportwear, kadake na wewe kwako utapata nuru kama ambavyo nimeipata nuru. Hapa kichwani na huu baba anaitwa J4 Baba Shop, yupo hapo Sinza kama nyola fulani hivi. Nilipita na mimi pale vile nikapata nuru yangu, ndio maana nalinga na tamba sasa. Hii ni gioni, na wewe kama unataka wewe bleach bleach kama hizo nini upite pale. Eh bana, shout out zingine ziende kwa wenetu wanangu kabisa. Huyu anaitwa Due Santana, much respect sana kwako mzee wangu. Anaitwa Salum Baba Naya, Migo Migo what? Unyama ni mwingi gigi. Romi, hebu zingatia hizi kamera ziende kwenye taasisi zitulie kwa weledi jamani. Wewe chuma cha pua, unyama ni mwingi gigi baba. Huyu hapa anaitwa nani? Jacob Sound. Ndio maana unanisikia kwa weledi. Unasikia sound hiyo? Emfanya unasikia mnavyosikika? Unafikiri kama angekuwa tu mtu ambaye hana ana mbambamba mngesikika hivyo? Hana mbambamba, tunasikizana vizuri kabisa. Oya wewe Amosi wewe, nakubali mwanangu. Unyama ni mwingi gigi baba. E bana, sasa itoshe kusema much respect sana kwa mwanangu Mzava huyu hapa. Ameliheshimu banda na alikubali banda, amepita pia hapa. Tumewekana sawa, vitu ambavyo vilikopo pia haviko sawa. Shout out zingine pia ziende kwa mwanangu Rayvanny pamoja na Bill Nas, Bill Nenga. Much love sana kwa wenetu hao pia bana. Au vipi? Hem, tuwapigie saluti ya wenetu wale. Hizi hapa baba. Bill Nas za kwako hizi. Wewe nani Rayvanny za kwako hizi hapa baba. Na wale mavixen wote tuwapigie salamu hizi hapa baba. Nakubali. Ili ni banda la What Gang. Banda la video. Kwani kuna chochote tumemaliza hapo au ndo until next time? Wataonaje? Wataonaje jioni? Wataonaje warete? Mikono hivi baba hapa. Wataonaje hapa hivi? Wataonaje? Wataonaje jioni? Wataonaje gigi?
Hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo.
Hapa. Hapa baba. Hawezi kuona jioni. We. Hapa, hapa. Nataka hivi. Humu baba.
Kama unasema nikutumie.
Mama juu humu baba. Hapa baba.
Nataka posti majigambo ili wachawi wote ndo waumie.
Humu baba. Kama tunainama nyuma baba. Hapa baba. Until next time baba.
Wanaomba nifeli.
Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Hapa tupo banda la video. Karibu kwenye banda la video.